Nataka nitolee mfano nyie Buchosa, kuna watumishi wasio waaminifu katika hospitali yenu, waliiba portable ultrasound, wakaiba, na moja ni shilingi milioni 80. Walipoiba wakaanza kufuatilia, wakaanza kufuatiliwa kwa sababu hakukuvunjwa, dhamira zikaanza kuwashtaki, walirudisha wakaiweka nje. Kwa hiyo maana yake ni watumishi waliiba pale hospitalini. Hakuna uadilifu, hakuna uaminifu. Sasa kama inawezekana wameiba, wametishwa kidogo, wamepelekwa na polisi, alafu wamekuja wakaitelekeza pale pale, maana yake hawa ni watumishi wameiba vifaa ambavyo fedha nyingi zinaletwa kwa ajili ya vituo vya afya, kwa ajili ya vifaa tiba, alafu watumishi wanakuwa sio waaminifu. Sasa kama leo hicho kifaa kimoja kimepatikana, hatuwezi kujua vifaa vingine viko salama kiasi gani. Uongo kweli? Sasa mimi namwelekeza rasmi katibu tawala wa mkoa, yeye ana mganga mkuu wa mkoa na vyombo vingine, unda kakamati katimu kaje hapa kuhakiki vifaa vyote vya hospitali na vituo vya afya. Bila hivyo tunaweza tukakuta kumbe ni vifaa vingi, hii kitu kimoja kimepatikana. Lakini hiyo haitoshi, na hao waliohusika muwafuatilie na muwafikishe katika vyombo vya sheria baada ya mahojiano kukamilika. DMO yuko wapi? Jipange, sio dalili nzuri kwako. Sio dalili nzuri kwako. Kwa hiyo timu inakuja na kazi hiyo ifanyike ndani ya siku 7. Yaani baada ya mimi nitamaliza ziara hii ya kupita kesho Ukerewe, utakapomaliza tu rasi unatoa siku 7, unda hiyo nani wahakiki, tuletee hiyo taarifa, tuchukue hatua hizo. Kuna imani zingine zinaweza zikasababisha hali ya usalama ikawa haipo, katokea vifo kwa kuaminisha watu mambo mbalimbali. Na hapa Buchosa nimepata taarifa kulitokea vifo vya watoto wawili. Wale watoto wazazi wao wako kwenye kanisa fulani, na hilo kanisa haliamini watu kwenda hospitali. Huko huko Buchosa halihamasishi watu kuchanja, kama ni surua, vitu vyovyote vya hospitali, wakati mwingine hata watoto kwenda shule. Sasa ukatokea vifo vya watoto wawili, lakini pia zikafanyika jitihada kuendelea kufuatilia wazazi hao, vifo hivi vimetokana na nini, lakini imegundukana ni surua. Lakini wakakutwa watoto wengine 13 na wazazi wao wanasali kanisa hilo hilo, wako hoi. Jitihada zimefanyika, wamenusurika, wanaendelea na matibabu. Kwa hiyo hizo imani sio nzuri za kuaminisha watu kwamba usiende hospitali.
Utapona. Tuzikemee. Na viongozi wa dini na wazee, naomba sana, na sisi waumini tujihadhari na wahubiri hao wenye kutupeleka pabaya. Ndio haya mengine yanatokea na nchi nyingine, mnaambiwa msile, mnasubiri kwenda mbinguni, watu wakaanza kufa. Kwa hiyo tukiacha hivi vitu kidogo kidogo hivi, tutawapata watu wa ajabu sana. Kwa hiyo nalikemea hili hapa Buchosa kwa waumini na wahubiri wanaowahubiria watu wakiugua wasiende hospitali na watoto wao wasipate chanjo. Watoto wamekutwa na surua, na isingekuwa jitihada hata watoto 13 hawa tungeweza kuwapoteza. Kwa hiyo mkuu wa wilaya na kamati yako ya ulinzi na usalama, lisimamieni hili mpaka lifike mwisho. Na elimu itolewe katika kila vijiji, na kanisa kama hili limulikwe, lifuatiliwe. Bila hivyo atakuwa na matawi yake, ataendelea kujaza watu imani za kupitiliza, imani za uongo. Hizo ni imani za uongo. Kwamba wewe ukiugua usiende hospitali kweli, wakati umeambiwa mshukuru Mungu kwa kila jambo, na Mungu anakupa mitihani. Ana uwezo ukawa hai, ukaumwa, ukapona, si mitihani hiyo? Na hapo si ndio anapoonyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu? Lakini Mwenyezi Mungu ameelekeza pia, ustazi nani Shia atanieleza, hata tiba watu wanapata. Sio ya kishirikina, dawa ni binadamu, ni maarifa wamepewa. Sasa wewe unasema kwamba mtu akiugua asiende hospitali. Hapana. Kwa hiyo hili naomba lifanyiwe kazi.
Kwa majina anaitwa Sheikh Ahmad Jaha, Sheikh wilaya Sengerema. Na tumepokea maelekezo kwa Mheshimiwa Amos Makalla, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, ya kwamba baadhi ya sisi viongozi wa dini tumekuwa tuna mafundisho au tumekuwa tunawafundisha waumini wetu imani iliyopitiliza. Baadhi ya imani hizo ni kuwafundisha waumini wetu kuwataka ya kwamba watoto wao wanapopata maradhi basi wasiende kabisa hospitalini, tukiwaambia kwamba tutawafanyia maombi na wao watapona. Baadhi ya sisi viongozi wa dini tumekuwa tunawaambia hata waumini wetu wasifanye kazi, lakini kwa maagizo ya kwamba tutawafanyia maombi na watapata utajiri. Lakini hata baadhi ya viongozi wetu, viongozi wenzetu wa dini wamekuwa na mafundisho kwamba mtoto huyu anapougua asipelekwe hospitalini, ya kwamba atafanyiwa maombi na aweze kupona. Kiukweli ni kwamba haya sio maagizo sahihi ya Mungu. Tunaona hata katika vitabu vya Biblia, ukisoma kitabu cha Biblia Yohana sura ya 9 ukianzia mstari wa 5, Bwana Yesu mwenyewe alimuita kipofu, akatema mate chini, akafanya tope na akampaka machoni yule bwana na akaweza kuona. Hakutumia maombi peke yake. Kwa hiyo sio sahihi kama viongozi wa dini kumwambia kwamba huyu muumini anapopatwa na maradhi yeye mwenyewe au anapouguliwa na mtoto wake asimpeleke hospitalini, atafanyiwa maombi tu. Hapana, maagizo ya Mungu, lakini maagizo pia sahihi ya serikalini ni kwamba huyu mtoto anapougua apelekwe hospitalini. Mtoto lazima aende shule, na sio mafundisho ya sawa kwamba huyu mtoto asiende shuleni kwamba atafanyiwa maombi ajue kila kitu. Hapana. Kwa hiyo mimi kama kiongozi mkuu na shehe mkuu wa wilaya Sengerema ninatoa maagizo kwa viongozi wote wa dini waachane na mafundisho ambayo sio sahihi, waachane na mafundisho potofu ya kuwazuia baadhi ya waumini wetu kutokwenda hospitalini pindi wanapougua, kuwaambia wafunge, waache kula kwamba watamuona Mungu. Haya sio mafundisho sahihi, lakini mafundisho sahihi ya Mwenyezi Mungu na mitume wake na manabii wake ni kwamba watu watumie dawa kwa maana ya tiba sahihi pindi wanapopatwa matatizo ya maradhi kama hayo.
Kwa majina naitwa Canon Gershon Yoboka, mchungaji kiongozi kanisa la Anglikani Sengerema, lakini kwa neema ya Mungu tena ndiye mwenyekiti wa kamati ya amani kwa upande wa Kristo Sengerema.
Tunayopaswa kuyafanya kama viongozi wa dini, kwanza ni kuendelea kuiunga mkono serikali yetu ya Samia, Dr. wetu Rais Samia, lakini pia kuendelea kuiombea nchi, lakini pia kuwa washauri na kuwa pamoja na viongozi wetu ili wayatekeleze yale majukumu ambayo kwa kweli Mungu anahitaji afanyike katika nchi yetu ya Tanzania. Nchi ya Tanzania ni kisiwa cha amani, nchi iliyobarikiwa yenye neema na baraka. Kwa hiyo umoja na utulivu tunatamani viendelee katika nchi yetu kwa kupitia viongozi wetu ambao Mungu ametupa, maana kila mamlaka inatoka kwa nani? Kwa Mungu wetu wa mbinguni.
Hatua katika masuala ya ushirikina.
Hatua katika mambo ya ushirikina, sasa ujumbe huu ufikie kwa wananchi. Kwa kweli waganga wa kienyeji ni wachonganishi, hawasaidii. Kwa sababu utamsaidiaje mtu wakati wewe mwenyewe una shida? Ni watu maskini. Na ndio maana wakati mwingine mimi natafakari jambo hili, huwa hawaombagi mchicha wala matembele. Wanaomba kuku, wanaomba mbuzi, wanaomba ng'ombe. Kwa hiyo na hakuna mshirikina yote yule ambaye anaelewana na ndugu zake. Maana wale waganga wanasema adui yako ni mama yako, ni baba yako. Sasa baba yako atakuwaje mchawi? Mama yako yeye mchawi wakati amekuzaa na nini na nini? Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli tunahitaji tuungane pamoja tuvikemee ili jamii hii imtegemee Mungu, lakini ifanye kazi kwa bidii na kwa jasho.